Tangu mwanze kufanya hii kazi ya
Tangia tuanze, na jambo letu ni kwa levo ya Afrika.
mm,
Natarajia karibia nchi 20 zitakutana tarehe 9 mwezi wa 4 mwaka huu.
mm,
Itakuwa sawa na Ramadhani ya 16 au 17 kutegemeana na mwandamo wa mwezi. Shughuli yetu mashallah ni shughuli kubwa, imeshawahi kuhudhuriwa na watu wakubwa,
mm,
marais wastaafu wote wameshahudhuria, hayati Dr. John Pombe Magufuli, rafiki yangu sana, amehudhuria akiwa rais 2019.
mm, mm.
Mwaka jana tulikuwa na Dr. Mwinyi, rais wa Zanzibar, na mwaka huu tumemwalika rais wa awamu ya 6 Dr.
Rais wa Zanzibar.
Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa Rais, na nashukuru ameconfirm tutakuwa naye kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu.
Mm,
Ni jambo ambalo sisi tunaamini kufanyika kwake katika nchi yetu hutoa taswira kwa dunia nzima kwamba hii nchi ni nchi salama, kwa sababu kukusanyika watu pale takriban 80,000 na ule uwanja wa Uhuru pia na unajaa tangia asubuhi mpaka saa 6:30 mchana bila ghasia zozote.
mm, mm,
Nchi mbalimbali zinahudhuria pale, wageni mbalimbali, watu wanaingia salama, wanatoka salama. Basi ni dalili tosha kuwa hii nchi ni nchi ya amani na nchi ya umoja na mshikamano, kwa sababu wanaohudhuria katika shughuli hiyo ni Watanzania wote bila ya kuangalia madhehebu yao.
mm,
Kwanza kwa nafasi yako tumependa tu tukufahamishe hilo, lakini pia vyombo hivyo unavyoviongoza ni mdau mkubwa sana wa shughuli yetu.
mm.
Huwa sisi tunatumia wadau ndio wanatuwezesha. Bila ya wadau manake tusingefika hapa tunapofika, baada ya msaada wa Mwenyezi Mungu. Channel 10 ni miongoni mwa wadhamini wa miaka mingi sana wa shughuli yetu hii, na hata ukiwauliza vijana wako utakutana na tuzo nyingi tu zinazotoka katika taasisi inakuja.
Nimeziona. Yeah.
Kwa hiyo tumekwisha leta barua ya maombi ya kuendelea kudhaminiwa, bi maana ya kuarifiwa Watanzania juu ya ujio wa jambo letu. Tungeliomba kwa heshima na taadhima tufanyiwe promo kama tunavyofanyiwa miaka yote, na sisi tunaahidi kuingiza katika list ya wadhamini mabango yetu ya barabarani, posta zetu, vipeperushi vya mkononi, kila kinachohusiana na tangazo, basi na nanyi mumo kama wadhamini. Na siku ya mwisho pia tunatoa ngao zile kushukuru.
Mm.
Lakini jambo la pili, tungejisikia fahari mwaka huu ungehudhuria katika mashindano kuanza tarehe 9 pale uwanja wa Mkapa kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu.
Sawa sawa.
Mwisho tarehe 4 mwezi ujao ndio uzinduzi wa jambo letu.
Mm.
Tunazindua pale Hyatt Regency, na mgeni rasmi tunamtarajia ni Mheshimiwa Mufti wetu,
Sheikh Abubakar Zuberi bin Ali.
lakini Sheikh Abubakar Zubeir bin Ali. Baada ya kusema hayo, nitoe pongezi kwa Channel 10 na vyombo vyote ambavyo viko chini ya Africa Media. Kwa kweli mnafanya vizuri sana. Mimi ni mmoja katika wadau, na hasa mdau wa taarifa habari ya saa 1 usiku.
Mm.
Ukikosa hiyo hulali, lazima urudi saa 5 uiangalie tena.
Mm.
Kwa hiyo ni dalili nzuri na ni dalili ya kuonyesha kwamba kuna usimamizi mzuri.
Sawa sawa.
Hongereni sana.
Sawa sawa.
Basi kwa hayo naomba kuwasilisha. Katibu, na jambo la kuongezea? Asante sana.
Mashindano ya Qur'ani imekuwa mkifanya kwa muda mrefu sasa, zaidi ya miaka 20, na tumekuwa tukishuhudia. Hongereni na naendelea kuifanya kazi Ya Mwenyezi Mungu, sababu nyinyi ndio mmetumwa kwa hilo. Kwa hivyo nikuhakikishie tu kwamba kile ambacho mmekifanya tangu huko nyuma tutaendelea kushirikiana nanyi. Hakuna kitu ambacho kitaharibika. Tutaangalia mashindano ya Qur'ani hayo mnayotaka kuyafanya, lakini pia mwezi wa Ramadhani unakaribia. Tutaangalia namna gani pia ya kuja sasa na vipindi kwa ajili mahususi kwa ajili ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ni mwezi mtukufu kama ulivyo, kuna vitu vingi sana waumini na Waislamu wanataka kujua juu ya mwezi huu, fadhila zake, faida zake, malipo yake na mambo mengine kama haya. Kwa hivyo pia tunafikiria kwamba kwa namna moja ama nyingine tutasaidiana juu ya kuhakikisha kwamba tunakuwa na vipindi bora vitakavyoshirikisha mashehe mbalimbali na wanazuoni wengi ili kutoa elimu katika wakati huo. Lakini kwetu sisi kama Africa Media Group, viongozi wa dini na mambo ya dini ni mambo ambayo